Habari za wakati huu vipenzi vyangu, mambo vipi? Natumaini ni wazima wa afya. Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo, najishughulisha na masuala ya fashion and design. Hivyo mpendwa wangu, napenda kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video yetu hii, basi naomba ubonyeze maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tutakapokuwa tuna upload video. Lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki. Karibuni sana vipenzi vyangu, kama nilivyoambieni kwamba TZ Fashion sisi hatuchagui aina za mishono za kuweka, bali tunakuwekea mishono mizuri na iliyo bora. Siku ya leo tutaenda ushuani kuangalia mishono ya kishua. Kwa hiyo wale ambao walikuwa wanatamani kuona mishono ya kishua ikiwemo short dress, blouse nzuri za kupendeza na mishono ya aina mbalimbali ikiwemo trousers, suruali, basi mpendo wetu siku ya leo watakuwa wamekata kiu yao. Mimi sitaki kuongea sana, nataka tuende moja kwa moja kujiangalia mishono hiyo ya kishua ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo. Aina ya mshono huo hapo tunauona, huo ni pants fupi, ina top yake kwa juu, angalia material yake, lakini pia angalia muonekano wa hiyo nguo ya short pants kama hivyo. Kwa hiyo wale ambao wanavaaga short pants, nina imani kwamba tayari wanaelewa kitu. Tukizungumzia kuhusiana na mavazi mazima ya short pants. Kwa hiyo leo tutaweza kujionea aina mbalimbali ya mishono ya kishua. Kwa hiyo mpendwa wangu, nahitaji comment hapo chini uniambie chochote kile ambacho unajihisi kwamba unataka kukizungumza, basi please naomba comment hapo chini na moja kwa moja tutafanya kile ambacho unakitaka. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri. Unataka kutushauri kitu gani, tufanye nini, tuboreshe wapi, tuweke aina gani za mishono, au kama kuna mshono ambao unautaka, basi unaweza ukacomment hapo chini na moja kwa moja tutakuwa tunakuletea. Lakini pia kama aina zetu za mishono umezipenda, unaweza ukaweka vikopakopa vingi katika comment yako, au like, au moto moto mwingi, yani vimoto moto, kusema kwamba nimependa aina hizo za mishono ambazo nimeziweka. Na mavazi ya leo jamani, yako ushuani. Kwa wale washua jamani, wanaopenda kuvaa short pants, wanaopenda kuvaa suruali, wanaopenda kuvaa aina mbalimbali za blouse, zipo hapa. Mishono ya mitoko kama hiyo ipo siku ya leo. Kwa hiyo siku ya leo tutaweza kujifunza kuangalia mishono ya hiyo ya kishua inavyokaa. Natumaini kwamba tulikuwa tunatamani kujua mishono ya kishua inakuwa inavaliwaje na inavaliwa wapi. Kwa hiyo siku ya leo tutajifunza aina hizo za mishono ya kishua. Kuna aina hiyo jamani, huu sio mshono wa kishua. Huo ni aina ya mshono ambao unaweza kuvaa muda wowote na ukapendeza. Unaweza ukaingilia nao ofisini, unaweza katika events mbalimbali, lakini pia katika mkutano unaweza ukavaa aina hiyo ya nguo na ukawa umependeza sana. Haya mpendwa wangu, kuna aina hiyo ya dress. Hiyo dress ni short dress, black color, muonekano wake ni mzuri sana na umeweza kuvutia sana. Ni mshono mmojawapo wa kishua sana ambao washua wanaweza wakavaa aina hizo za mishono. Kwa hiyo mishono hii ya kishua huwa inavaliwa wakati wa events mbalimbali. Mshono huo pia unaweza kuvaa katika events yoyote. Unaweza ukatokea ukaenda beach na aina ya mshono kama huo na ukawa unaonekana very smart na unakuwa comfortable sana katika muonekano huo wa haya mavazi ambayo nimewaletea hapa. Mishono hii ni mishono ya kishua. Kwa hiyo hata unaweza ukaivaa mishono hii kama unaenda unatoka outing, unaweza kuvaa aina hiyo ya mshono, lakini mshono huu ukiuvaa wakati wa ofisini unakuwa unapendeza sana. Muonekano wake ni mzuri sana. Tuende katika blouse nzuri. Hiyo ni lesi Blouse yake imekuwa imenogesha sana, ukivaa na trouser like that unakuwa unapendeza sana. Haya jamani, niambie, trouser ndio hizo, suruali nzuri sana na zinapendeza. Na pia unaweza kuvaa na suruali hizi na blouse tofauti tofauti, ikiwemo blouse hiyo ya pink ambayo ina maua maua, ina lesi, ina tai mkono wa kushoto, ni nzuri na inapendeza sana. Nimeweza kuweka rangi mbili, pink pamoja na blue kama hivyo, na muonekano wake unakuwa nadhifu sana. Hata muonekano wa hii nimeweza kuweka rangi mbili, kuna black na kuna maroon, lakini pia ziko za aina tofauti tofauti ambazo ni nzuri na zinapendeza. Muonekano wa blouse hiyo hapo nimeweka ya red, lakini pia nimeweka na muonekano huo hapo wa black. Ni mzuri, angalia stone zake zilivyoweza kukaa, zimeweza kutulia sana. Muonekano wa blouse hiyo hapo ni blouse moja ambayo inapendeza sana. Imeweza kuwekewa na ua la rose katika mkono wake na umependeza sana. Huo mshono unaweza kuwa ni gauni, unaweza ukashona gauni, lakini pia unaweza ukavaa kama blouse kama hivyo na ukawa uko comfortable katika muonekano huo wako wa chui chui ambao tunauona. Kwa wale ambao wanapenda chui chui, jamani, natumaini watakuwa wamevutiwa sana na aina hiyo ya mishono ya chui chui ambayo tumeweza kuletea. Hiyo blouse ni simple, ina nakshi nakshi kwenye mikono na shingo. Ni simple sana hiyo blouse, ni nzuri na imeweza kuvutia sana. Hata muonekano wake unaona kabisa ni muonekano wa blouse moja ambayo mtu anaweza akavaa na akawa amependeza sana. Lakini pia sijawaacha, nimeweza kuweka aina mbalimbali za mishono mizuri kabisa. Na mishono hii yote ni mizuri na inapendeza. Kwa hiyo ukiweza kuweka comment inakuwa ni vizuri zaidi. Haya, Stara Fashion ndio hiyo hapo. White color imenogesha kuanzia juu mpaka chini. Muonekano wake wa hiyo nguo ni nzuri na imeweza kupendeza sana. Hilo ni batiki, batiki lenye maua mazuri sana ya white and gold. Nilishazungumza kuhusiana na white and gold. Kwa hiyo kama unataka kujua white and gold unaweza karudi nyuma. Hiyo ni Stara Fashion tunayoiona. Amematch mtandio pamoja na gauni lake ikiwa na stone stone kwa mbali za rangi ya purple. Hilo gauni ni zuri na limeweza kupendeza sana, ni muonekano wake unaonekana kuwa nadhifu sana na unahusika kwa sehemu fulani. Twende moja kwa moja kuangalia mshono huo hapo, ni mzuri nao na unapendeza sana. Angalia material ya hiyo nguo ni nzuri na inapendeza, color alizoweza kuchagua ni nzuri sana na zimeweza kuvutia sana. Kwa hiyo mpendwa wangu, kama ni mara yako ya kwanza, please naomba subscribe channel yetu, uwe mtu wa kwanza kupata video zetu nzuri kila tunapokuwa tuna upload video. Maana kila siku TZ Fashion tuna upload video ya mishono mizuri kabisa ya kisasa, mishono ambayo inatoka outfit yoyote ile unayoitaka. Basi please mpendwa wangu, unaweza uka comment hapo ukasema aina gani ya mishono nataka, basi sisi moja kwa moja tutaandaa mishono hiyo ambayo unataka, ili tu mpendwa wetu uweze kufurahi na kuenjoy sana katika video zetu ambazo tunaziweka. Lakini pia tunapokea maoni na ushauri. Mimi sina la ziada. Bye bye, nikutakia siku njema.